Muhimu tujitahidi sana hivi vitambulisho visitupotee potee. Ukienda msalani, msikitini, basi tuhakikishe tunakiweka katika namna ya kwamba nimeingia nacho natoka nacho. Ukienda msikitini unakuta vitu vingi vimesahauliwa, wengine unasahau ukanda ule, na pengine una pesa, pengine unasahau mkoba, lakini hichi kipande hichi tujitahidi kila tunapokwenda tuwe nacho, kwa sababu ndio utaratibu wa mwaka huu umetaka kudhibiti kupita kiasi. Mambo haya kila mwaka yapo, kila mwaka yapo, lakini mwaka huu yanaonekana yamezidi kidogo, kwa sababu wanachotaka wao ni kuona wale wale walioruhusiwa kufanya hija ndio watakao hiji. Sasa wengine wote wanaohiji zile hija za pembeni pembeni, kupenya penya, basi wasipate fursa hiyo. Kusiwe na watu ambao wanakwenda kuhiji bila ya idhini, au mbele huko labda tunaweza kusema pia wanasababisha mashaka, idadi inakuwa kubwa
Assalamu alaikum.
kupita makadirio yalivyo. Kwa hiyo wanajaribu kadri itavyowezekana kudhibiti na hilo, na inshallah sisi madhali tuko vizuri, alhamdulillah. Kambi yetu yote imepata vitambulisho, wanavyo, basi tuvihifadhi vizuri. Na ndio jana tukashauriwa pia tumevipiga piga picha ili ikitokea kesi yoyote ile basi tunayo sisi viongozi huku kitu cha kusema kwamba na huyu ndiye na kitambulisho chake hichi. Kwa hiyo hata kikionyesha kwenye simu inaweza kutetea tetea kidogo pale itapotokea tatizo. Tunaelekea Mina, na Mina ni mahala patukufu na ndiyo hija inaanza mwezi 8. Kwa hiyo ikifika mwezi 7 tutakuwa na kimkutano kidogo usiku kupeana tu taarifa kwamba ile muda wetu wa kuondoka sasa ni muda gani asubuhi, kwa sababu mabasi tuliyopewa Tanzania sote ni mabasi 20 na sisi tuko watu 3 na kidogo hivi. Nani ataanza kuondoka na nani ataondoka mwisho, ya utaratibu utapangwa inshallah. Lakini utapofika muda wetu tutaambiwa kwamba basi linahudhuria. Likija la mwanzo tutapanda watu 50, litatupeleka na litarudi kumaliza watu 50 waliobakia. Muda wa basi moja kwenda na kurudi unatarajiwa labda pengine ndani ya saa 1 au dakika 45 gari itakuwa imeshakwenda imerudi tena hapa, labda barabarani iwe majamu makubwa makubwa, na siku hiyo zinakuwa zipo nyingi hizo. Kwa hiyo inshallah haitakuwa tabu, tutafanya utaratibu na tutaondoka inshallah, sote tutakwenda zetu Mina. Kabla ya kwenda Mina tunatakiwa turudi tena tuwe muhrimin, tuingie katika kuhirimia hija sasa. Na namna ya kuhirimia ni kwa sisi wanaume ni kuvaa ihramu zetu mbili, zile shuka mbili. Natarajia kwamba zote ziko vizuri. Kama haziko vizuri watu wazisafishe, zifuliwe. Mashine zipo juu. Kama mtu yote anahitaji msaada, basi tuambizane, tusaidiane. Manake si pengine si wote ambao wana uweledi wa kutumia hizo. Tuko tunatoka katika mazingira tofauti tofauti, wengine wanazo nyumbani, wengine hawana, lakini ni kitu chepesi na tuko tayari kusaidiana inshallah. Mtu yote anayetaka hapa hajaweza kuzitia maji nguo zake, ampe mtu yote tu pale, amwambie hizi bwana kanitilie mara moja tu, watu wanafanyiana hivi, atakuendea pale, atakuwekea, alafu atazianua, atakuletea. Tuko tayari kusaidiana kwa hilo kama tunavyosaidiana kwa mengine inshallah. Asikae mtu akasema mimi nina unyonge, ili dude sijui linavyotumiwa kwa sababu nyumbani kwangu sijawahi kuliona. Hapana, tupo wazee nafikiri Mtu asione tabu jambo lolote, aseme tu. Sisi tuko pamoja hapa kama ndugu. Shida yote ulionayo, chochote unataka sema tu basi. Kwa hiyo tuziweke nguo zetu tayari zile kwa kuzisafisha tu, ili mwezi 8 siku ya Ijumaa asubuhi mapema baada ya sala, nafikiria itakuwa hivyo, tunarudi hapa tunavaa tena shuka zetu mbili, tunazivaa tena shuka zetu mbili zile, na kama mtu atakuwa anataka kujiweka weka vizuri, labda Alhamisi usiku apunguze punguze kucha, kama atakuwa na kucha zinamkerakera kwa siku mbili tatu zinazokuja kule mbele, basi anaweza kuzipunguza. Baada ya kuvaa nguo zetu zile na kabla ya kuvaa nguo ile, ni vizuri kujitia maji. Unajitia, unaingia msalani, unakoga, alafu unatia udhu. Maliza kutia udhu, unavaa nguo zako zile, utasali rakaa mbili katika chumba chako. Muda ukishakaribia pale unasali rakaa mbili moja mmoja za sunna tu basi, za sunna. Na baada ya kusali rakaa mbili utasema labbaik allahumma bil hajj, labbaik allahumma bil hajj. Ile ya mwanzo tulisema labbaik allahumma bil umra, sasa unasema labbaik allahumma bil hajj. Na hiyo kama itakuwa imefanyika ndani ya vyumba sawa, kama mtaona tuje tuifanye hapa chini kabla ya kuingia kwenye basi, kwa sababu tunateremka sote. Tukifika hapa sote tunasema bismillahir rahmanir rahim, labbaik allahumma bil hajj, alafu tunaanza talbia kwamba sasa tumeshahirimia, tumeshahirimia sasa kwa ajili ya hija, tumeshaingia katika ibada. Sasa tunaitwa sisi pale ni muhrimin. Na mtu ukiwa muhrim, mambo yako yatakuwa ni yale yale tuliyoyazungumza nyuma, ambayo sasa huwezi tena kujitia manukato, huwezi kukata kucha, huwezi kunyoa nywele, huwezi kufanya na mambo mengine yote yaliyoharamishwa ya kuwinda, yote mambo ambayo tunayajua ya kawaida. Na sisi mengi yako mbali na sisi, lakini yaliyo karibu na sisi ni yale ya pengine mtu kukatakata kucha labda kwa meno au nini, au karudi tena akajishevu na yeye kashahirimia, hiyo atakuwa amefanya makosa. Lakini kama mambo hayo yote tutakuwa tumeyashafanya mapema, tunateremka hapa na ihram zetu, basi hatuna kitu kingine tena isipokuwa tuelekee kwenye safari yetu ya kwenda Mina. Tukienda Mina, nizungumze kabisa, ingawaje tutakuja kukumbusha mbele, tunatakiwa tuchukue mikoba yetu midogo tuliyopewa, na ndani ya mkoba utatia vitu muhimu ambavyo vitatumika kule. Kwanza mswaki na dawa ya mswaki, hivyo muhimu. Kitu cha pili cha usafi ni kile kisabuni kisichokuwa na harufu kile. Kama tunayo ile bado matumizi yake yale ni huko sasa, twende nayo Mina, kwa sababu baada ya Mina tena hakuna kuitumia ile, tutakwenda nayo. Aghalabu tukiwa tunakoga koga tutahitaji sabuni.
Kaa hapo chini ya mwalimu utafahamu zaidi.
Kwa hiyo na ile tuichukue twende nayo Mina, sabuni, mswaki na dawa ya mswaki. Taula si lazima sana kupunguza mizigo, kwa sababu sisi muda mwingi tutakuwa tuna ihram, na ukiingia msalani kukoga aghalabu huhitaji, kwa mazingira ya hapa huhitaji tena taula kujifuta maji sana na nini, ili kupunguza mzigo. Basi ukiingia msalani unakoga, ihramu yako ukiivaa, basi Dakika moja huku maji yanakauka, hachukui muda sana. Lakini kama mtu ana kitaula kidogo hivi, wale wanaotumia vitaula vidogo vidogo anaweza kukichukua kikatumika tumika. Kitu kingine kwamba tumepewa haji mat, ile kimkeka kidogo hivi, sote tumepewa kama kibusati busati kile, na kile tukichukue kwa sababu tumepewa ili kikatusaidie kwenda kukalia kile, ima tukiwa Arafa au tukilala Muzdalifa. Mahala pake hasa ni Muzdalifa. Arafa tunatarajia tutaingia katika hema ambalo chini limetandikwa mazulia, lakini wakati mwingine mazulia yanayotandikwa yanaweza kuwa na vumbi. Kwa hiyo ukaweka kile alafu ukakaa juu ya kimkeka chako. Kama tumekuta mazulia yako safi, basi kile utakikunja vile vile, utakuwa unaweka mto mahala pako unapokaa mwenyewe, kimo ndani ya mkoba wako, na ukifika Muzdalifa ndio mahala pake, sababu itakuwa ndio msala wako ule na ndio mkeka chako cha kulalia kile mpaka asubuhi. Tukiamka asubuhi tena ni khiari yako. Ukiona unakichukua nyumbani ukumbusho, utakichukua. Ukiona mzigo huu siuwezi, unakikunja unakiweka hapo hapo, anapita watu wanaokota wanavikusanya. Kama kiko vizuri, chukua twende nacho. Kama unahisi tukiwacha, unakiwacha tu pale pale, hapana neno basi. Inategemea vile ambavyo tutakuwa tumekitumia na vile ambavyo uzito wa mizigo utakavyokuwa njiani. Lakini aghalabu watu wanachukua, wengine kwa sababu tunapita karibu sana na mahema yetu, tunaweza mara moja tukaviingiza pale kwenye hema, alafu tukaelekea na safari yetu kwenda Jamarati siku ya kurudi. Kwa hiyo vitu vya kuchukua itakuwa ni hivyo, vitu vya usafi, mswaki, dawa mswaki, sabuni na kile kihaji meti na pea moja ya nguo, pea moja ya nguo maana kama kanzu na suruali na fulana kwa wale wanaovaa kanzu. Wanaovaa shati na suruali atachukua suruali na shati yake na kofia yake. Hizi unazitia kwenye mkoba, tunakwenda nazo Mina, tunakwenda nazo Mina, na sote tutachukua hivyo, kwa sababu matarajio yetu kwamba vijana wengi tutakwenda nao Mina, tutakwenda nao Arafa siku ya kurudi kutoka Muzdalifa. Najua wengi wana tamaa kwamba watakuja kufanya tahalluli mjini huku. Hapa wengi naona wanaweza hivyo. Mara hii hatuna watu wazima, vijana wengi, hata watu wazima nao kama ni vijana tupo. Kwa hiyo wale wenye azma ya kwamba mimi nitakwenda na nitakuja kufanya tahalluli mjini, lakini hatusemi kwamba usichukue nguo, kwa sababu nguo itakayokuweko kule itakuwa kama ni hakiba yako. Binadamu anaweza kwenda siku tatu za pale ukapata mafua kidogo, ukajiona huko vizuri. Sasa kama hukuchukua kanzu, ina maana pale utanyoa, alafu utarudia tena zile zile ihram zako. Lakini kama unayo ile, manake pale pale Mina unanyoa, unabadilisha nguo pale pale. Kwa hiyo wale watakaolala Mina siku, watakaobakia Mina siku ile, manake ile nguo wataitumia. Sisi tutakaokuja mjini, ile nguo itakayobakia pale itakuwa pale kama ni akiba tu, sababu tunaiweka kwa kuwa hatujui tutakuwaje kiafya zetu baada ya siku mbili tatu pale. Kwa hiyo ile ipo kama akiba. Wakati mwingine tunakwenda, mtu anajiona Mdogo wetu, mzima wetu, lakini akifika kule anapata flu. Sema mimi kwa hali yangu na baridi nilionayo leo siwezi kwenda mjini. Kwa hiyo nguo yake iko pale, anasubiri muda ukifika, ananyoa pale pale, watu wananyoana pale pale mahemani. Sasa anayo nguo ya kubadilisha, hana haja tena kukaa na zile ihram zake. Kila mtu anakuwa na nguo moja ya akiba pale. Sisi tunaokuja mjini, ile nguo yetu itabakia pale. Tukija mjini tunamaliza mambo yetu huku, tunatahalluli huku, unanyoa, unachukua kanzu yako huku, unavaa na ihram zako unaziwacha hapa. Ukirudi huku kule siku unajua ile nguo yangu ipo ya akiba tu kule. Kwa hiyo tumeitanguliza ile kama kitu kuiweka akiba, kwa sababu hakuna mtu anajijua nitakuwa vipi. Ikitokezea wakati mwingine mtu anajipa guarantee sana kwamba mimi sitakuwa, mimi nitarudi mjini, sichukui nguo. Sasa ukija ukipata tatizo inabidi uwazime kanzu au ununue, na kule ukinunua maana yake unanunua kitu ghali. Sasa kama utapata hiyo ya kununua itakuwa ghali. Na sasa hivi naona kila siku zikienda hizi, utaratibu wa kuruhusiwa watu kuingia mle na kufanya fanya biashara unakuwa mdogo. Miaka ya nyuma ilikuwa watu wanafanya biashara kubwa, mitumba nini nini yote inakuja kule, kwa hiyo ungeliweza kununua, lakini miaka hii ya karibuni unakosa vitu vya namna hiyo. Unaweza kuitafuta kanzu Mina nzima ile usiipate. Kwa hiyo lakini kama una kanzu yako akiba na ulipo unajijua mimi nitakwenda, lakini nimezuilika. Kwa hiyo pale ulipozuilika unafanya yale ambayo unaweza, unanyoa, unabadilisha ihram zile, na utakuwa zimeshachafuka, kwa sababu tumelalia Mina, tumelalia Muzdalifa, tumeshindia Arafa, kwa hiyo zitakuwa chafu. Huna haja tena kusubiri kwamba mliokwenda mjini mkirudi nileteni kanzu uje ubadilishe usiku wake. Lakini pale pale mwenyewe unarudi, kanzu yako ipo, unabadilisha, inakuwa vizuri. Kwa hiyo kila mtu achukue nguo moja ya akiba ambayo itakaa kwenye begi lake pale. Umekuja zako mjini, utabadilisha kanzu mjini. Kuja huku unanyoa, umemaliza ibada zako zote, unavaa kanzu yako nyingine, unarudi kule na kanzu. Ihram zako umeshaziweka hapa kwa sababu muda wa ihram umekwisha. Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu vya kuchukua tukenda zetu Mina. Mswaki, dawa ya mswaki, sabuni ile ndogo, kihaji meti kile, na pea moja ya nguo. Pea moja ya nguo. Sijui hapa nafikiri tutakuwa na utaratibu, pengine labda tutapewa pewa matunda matunda hivi, kila mtu achukue matunda yake. Kama kutakuwa kuna kitu na hivyo, basi unachukua mwenyewe mkobani mwako, tunakwenda navyo pamoja inshallah.